Na mtazamaji, siku zote wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Basi NTV huwa tunabisha hodi katika kaunti ambayo wewe mwenyewe upo, na hii leo mtazamaji, NTV imebisha hodi katika kaunti ya Bomet na wanahabari wetu wamekita kambi kule katika jarida ama ukipenda pia tunasema NTV on the road, ambayo itakuwa ni the Mursik edition. Wanahabari wetu wamekita kambi kule kutoka leo hadi siku ya Jumapili, na kwa sasa nataka nimrushie moja kwa moja mwanahabari wetu Olive Burrows pamoja na wengine tu Bridget Ngana, Nick Wambua watakuwa wanatujuza, je, kaunti ya Bomet imejiandaa vipi kuwakaribisha NTV na vile vile pia ni makala yepi ambayo tunatarajia kutoka kaunti hiyo ya Bomet. Kwa sasa ni hawa kina dada Olive Burrows na Bridget Ngana.
Chamige kutoka kaunti ya Bomet, na hapa tulipo ndipo NTV on the road itakuwa imekita kambi kwa siku tatu mfululizo. Niko naye mwenzangu hapa Olive Burrows, gangari kabisa. Tumemkaribisha hapa mashinani kwa njia mzuri sana. Sijui umekula nini tangu ufike na ni nini ambao umependa kuhusu Bomet?
As they say, nasikia kwanza Watanzania wamesema kwamba Wakenya hawaelewi ama hawatumii Kiswahili sanifu, tunatumia Swahili mufti.
Yeah.
As you will hear now, we are bilingual, not just good at English, but Kiswahili as well.
Ndio.
Here for NTV on the road. They say when you go to Rome, do as the Romans do.
Ndio hiyo.
Bridget Ngana amenikaribisha na mahindi ya kuchemshwa.
Ndio. Mahindi chemsha hapo, na bado hiyo haitoshi, tuko na vitu vingi ambavyo tumewaandalia kutoka kaunti hii ya Bomet, kaunti iliyojulikana sana kwa maendeleo kidijitali. Nyuma yetu hapa ni kuwa Nation Digital Summit imekuwa ikiendelea asubuhi ya leo, na vijana kutoka kaunti hii ya Bomet wameweza kuonyesha ubabe wao katika maneno ya dijitali. Najua mtazamaji unafikiria maneno ya Mulot na vile wanafanya kwenye simu na tarakilishi kujaribu kuibia watu pesa, lakini kaunti inajaribu kaza kamba hapo. Nafikiri Olive, nini nyingine ambayo watazamaji watatarajia kwa hizi siku tatu?
Kwanza kuhusu Mulot, gavana mwenyewe amezungumzia leo.
Ni kwao?
Akasema Stephen Gitagama mwenye ndo CEO wetu Nation Media Group aliambiwa akifika Mulot anazima simu, lakini ameambiwa na governor they are now channeling those talents in a positive way, so you can expect more as far as telemedicine.
Yeah.
That's the story I'm following up for today. Telemedicine, Martin Maura is following up on ECD school feeding program. Huku nasikia ni Mursik, unajua huku ni Mursik edition. This is the Mursik edition. Tell us, what are you following up today?
Mimi niko hapo hapo bado maneno ya dijitali. Nimetangamana na vijana kutoka kaunti hii ya Bomet ambao wanapenda sana kuangalia maneno ya tarakilishi, maneno ya hacking, maneno ya coding. Yani dijitali imesheheni hapa mashinani. Na nani angefikiria, kwa sababu serikali ilikuwa imeona Konza City ndipo wataweza kuweka miundo misingi ya kujaribu kuimarisha msimamo wa nchi hii katika mfumo dijitali, kwani hiyo ndiyo maisha yetu ya kisasa na pia hiyo ndiyo maisha yetu ya baadaye, kwa sababu vitu vinaenda digital, ama ni mambo vitu vichenjaga, vitu vinaenda digital. Sasa tunaangazia hayo leo, lakini katika siku tatu zijazo pia tutaangalia maswala kuhusu mila na tamaduni ya wale jamii ya Wakalenjin ambayo inaishi katika kaunti hii ya Bomet. Pia kuna ile mazungumzo na gavana ambayo itakuwa siku ya Jumapili. Huyu ni gavana msomi Hilary Barchok. Daktari Hilary Barchok aliweza kuchukua usukani baada ya kifo wa gavana wa kwanza hapa mwanamke marehemu Daktari Joyce Laboso, ambaye alikuwa ndio mama kiongozi katika jamii ya Wakalenjin. Olive, mama kushika usukani uongozini, aliweza kuvunja hiyo rekodi, lakini karibu mwaka moja baada ya yeye kuingia usukani akapata kuugua saratani na pia akafariki. Hapo kwa telemedicine ambao unaweza kuangalia pia watazamaji, kaunti ya Bomet pia inaongoza katika matibabu ya saratani, na hiyo ni pia kitu ambayo haijulikani na wale ambao wako katika kanda hii ya kusini mwa bonde la Ufa. Hospitali ya Longisa iko na miundo misingi na pia imeweza kupata teknolojia kabambe kusaidia wale ambao wanaugua saratani katika kaunti hii na pia kanda ya kusini mwa bonde la Ufa kupata matibabu badala ya kwenda Nairobi. Na sijui nini ingine pia umeandalia watu.
So now that we are bilingual, that is oncology and renal health, and we'll be taking the renal department at Longisa, and I will actually be touring there later today.
Yes.
But kuna wenye wako nyuma yangu wananifinyia macho, wanasema tunapiga kelele kidogo, tuna disrupt conference, lakini nitamrushia mwenzangu Nick Wambua tuambie naye anafuatilia story ipi.
Na hashtag kabla tuondoke, hashtag watazamaji ni twende Bomet, #TwendeMulot, #NTV on the road Mursik edition, na mtegee hapo kwa mtandao, kwani tutakuwa hapo kwenye YouTube, kwenye inaitwaje tovuti ya NTV Kenya kwa Olive Barros.
Mursik edition.
Tufuateni pia kwa mitandao ya kijamii, tutakuwa hapo kuwapasha yale ambayo yote yanaendelea. Mukae papo hapo.
Haya, na tumrushie Nick sasa.
Tumrushie Nick. Nick, sijui utaambia watu uko wapi na unafanya nini hapo?
Asante sana Olive na Ngana. Bila shaka niko katika eneo linafahamika kama Chemaner. Hapa ni kilomita takriban 34 hivi kutoka Bomet mjini. Basi nimesafiri kukutana na mzee mmoja ambaye anafahamika kama William Langat, ambaye pia kwa jina lingine anajulikana kama Beliot. Beliot katika lugha ya Kikalenjin ni inamaanisha ndovu. Atakuwa anatufahamisha muda si mrefu kwa nini akaitwa ndovu, lakini vile vile nikufahamishe kwamba ni dakika chache kama kilomita 2 hivi kutoka hapa utakuwa unafika katika msitu wa Mau. Utakuwa unafika katika msitu wa Mau, lakini basi nikufahamishe kwamba huyu mzee ni naye hapa amefanya kazi nzito, kazi ambayo inahitaji kupigwa makofi, na nashika maparachichi hapa, ambapo katika shamba hili liko upande huu wa kushoto ni kwamba ana zaidi ya miti 300 kama sijakosea, zaidi ya miti 300 ya maparachichi. Anasema kwamba kila mwaka anavuna mara mbili, na amefanya ama ametia juhudi zaidi za kuimarisha hali ya mazingira. Kumbuka kwamba siku ya juzi tumekamilisha kongamano la tabia nchi jijini Nairobi, na anasema kwamba amekuwa mojawapo wa watu ambao wamekuwa wakitia juhudi zaidi hasa kutoa miche kutoka msitu wa Mau na kupanda upande huu ili kuweza kuimarisha mazingira. Mzee, karibu sana kwenye NTV.
Asante,
Bila shaka, hebu tufahamishe nini ambacho kilikufanya wewe ukaanza mikakati hii ya upanzi wa miti hasa maparachichi na miti ambayo ni ya kiasili?
asante. Kuna ma NGO zamani alikuja hapa ya WWF akasema nchi ni mbaya. Nilianzisha hii kazi 2011.
Naam. Na umetuarifu kwamba unatoa miche kutoka msitu wa Mau na kuondoa blue gum ambayo mara nyingi inatumika kufyonza maji kutoka ardhini, lakini sasa miti ambayo unapanda ni ya kiasili ambayo inakuza mazingira. Nini kichocheo cha hiyo?
Hiyo hata hapa wakati tulikuwa kuna program maji tulikosa hapa, imekauka, lakini wa leo maji inajaa hapa.
Naam.
Tuliondoa na tukafuata mafunzo ili tunataka hata Wakenya wote wafuate.
Naam.
Hii miti indigenous ni miti ya maana, na hii avocado ni miti ya maana pale na toshiana na amelete, naona vile area yangu vile iko wakati ya jua unaona ni green, sikosi kazi nzuri.
Naam. Naam. Bila shaka kazi nzuri. Tukimalizia, pengine swala la mazingira ni swala ambalo tumekuwa tukilizungumzia kwa kina sana, tena kwa mapana na marefu. Unahisi tunafaa kufanya nini kama taifa, na hatua ambazo umechukua wewe zimeweza kutambuliwa na serikali?
Asante. Hapo nimetambuliwa, lakini sio sana. Juzi nilipata head of state commendation kwa hii kazi hapa, inakuja mpaka mabalozi, professors wanajifunza hapa.
Naam.
Mungu amenisaidia, mimi sio msomi sana, Mungu tu nasaidia.
Naam. Aha. Asante mzee, nitakuwa nazungumza naye muda si mrefu.
Asante.
Bila shaka mtazamaji na Frida, huyu mzee nitakuwa nakuletea taarifa yake tena kikamilifu mwendo wa saa 1 na saa 3 tukufahamishe mengi zaidi juhudi ambazo amezichukua katika kuhifadhi mazingira na vile vile kilimo cha maparachichi na mambo mengine mengi ambayo anayafanya hapa katika shamba hili la kila ekari 4.1. Basi hizi ni taarifa ambazo tunakuandalia kutoka kaunti hii ya Bomet mwendo wa saa 1 kama nilivyokufahamisha, mie na mwenzangu Olive Barros tutakuwa na kuletea kwa kina zaidi taarifa hizi pamoja na wanahabari wenza akiwemo George Kieru, yupo Martin Mwaura, Bridget Ngana. Basi tutakuwa na kufahamisha kuanzia siku ya leo hadi siku ya Jumapili ni yapi ambayo yapo katika kapu la kaunti hii ya Bomet. Kwa sasa kutoka kwake hapa Beliot Ndovu, ningependa niregeshe kwako studio Frida. Maparachichi haya nitakuwa nakuletea Nairobi, kisha yatakuwa na kufaidi sana manake ni mazuri kweli. Hii inaitwa Has.
Hii inaitwa hash.
Has.
Yes.
Naam, Frida anaregesha kwako kwa sasa.
Fanya vizuri sana Nick, ukasema kwamba utakuwa unaniletea kwa sababu parachichi kidogo uweke pale na kachumbari alafu wekelee ndani ya githeri. Hey, inakuwa ni tamu sana. Lakini asante sana, na tunatarajia pia kusikia kwa nini akaitwa ndovu. Na bila shaka basi mtazamaji, kikosi kizima cha NTV kipo ndani ya kaunti ya Bomet kwa siku 3 mfululizo. Tutakuwa tunajifunza mengi tu Kuhusiana na kaunti hiyo ya Bomet. Kwa hivyo kama wewe ni mkazi wa Bomet na uko Bomet, tafadhali kutana na wanahabari unaowaenzi ambao hivi sasa wamekita kambi katika kaunti hiyo ndani ya The Mursik Edition.